Na mtazamaji wangu, leo hii baada ya kuachiwa huru kwake Mheshimiwa Waititu aliyekuwa gavana wa Kiambu hapo mbeleni, maswali mengi yameweza kujadiliwa na hata Wakenya wameweza kuuliza maswali. Je, Mheshimiwa Waititu alitarajiwa kufungwa takriban miaka 12, mbona ameweza kuachiwa mapema baada ya miezi 5 tu? Taarifa ambazo ziliweza kugonga vichwa vya habari kuhusiana na kushtakiwa kwake. Sasa mtazamaji wangu, kwa mara nyingine karibu tena katika YouTube channel yetu na uweze kufanya jambo la ungwana kabisa. Kwa hiyo hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia bonyeza alama ya like. Naam, mtazamaji, kuna baadhi ya sababu ambazo huenda zimeweza kuchangia Mheshimiwa Waititu kuachiwa huru. Jambo la kwanza, huenda tukaweza kushuhudia Mheshimiwa Waititu kuanza kupiga kampeni na kumsifu ama kusifia serikali ya Kenya Kwanza, kinyume na kile alichokuwa akifanya kukosoa serikali hii ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, iwapo ufahamu Mheshimiwa Waititu aliweza kufikia wapi na ndipo ambapo aliweza kukamatwa. Mheshimiwa Waititu aliweza kuonekana kukaza kamba kumkosoa Mheshimiwa Rais William Ruto na uongozi wake wa serikali ya Kenya Kwanza kwa ujumla. Mwishowe haukuweza kuwa mwisho mzuri, kwani sote tuliweza kuona habari zikigonga vichwa vya habari ya kwamba ameweza kukamatwa na pia aliweza kuhukumiwa miezi 5 iliyoweza kupita ya kwamba ataweza kuwa katika jela kwa miaka 12. Vile vile hivi sasa tusiweze kumtarajia Mheshimiwa Waititu kukosoa serikali ya Rais William Ruto ama Mheshimiwa Waititu kujiunga na uongozi unaozidi kuongozwa na kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua na viongozi wengine wote wale ambao wamekuwa wakikosoa Mheshimiwa Rais William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, ni vyema iwapo hapo utaweza kutochia maoni yako kuhusiana na sakata nzima hili. Mheshimiwa Waititu aliweza kukamatwa miezi 5 iliyoweza kupitwa na kuwekwa jela kwa kesi ya uporaji wa mali. Leo hii Mheshimiwa Waititu ameweza kuachiwa huru. Je, unakubaliana na kile ambacho kimeweza kufanywa na tuweze kumtarajia Mheshimiwa Waititu kuwa upande wa upinzani rasmi ama kuwa upande wa serikali Kenya Kwanza? Sote tunafahamu kwamba hatua ya kuwa katika upinzani ndiyo iliyoweza kusababisha kukamatwa kwake. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Bye bye until the next video.